Wanasayansi, madaktari wanahangaika kutwa kucha, juhudi zinagonga mwamba, hakuna dawa. E Bwana, tunakufa, tuone huruma.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania katika mapambano dhidi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona linapenda kukazia mambo makuu matatu. Waamini wajibidiishe kufahamu mambo muhimu kuhusiana na ugonjwa wa korona pamoja na dalili zake. Maaskofu wanabainisha hatua msingi ambazo zimechukuliwa na Kanisa Katoliki nchini Tanzania katika ujumla wake, na mwishoni maaskofu wanatoa ujumbe mahususi kwa waamini na watu wa Mungu nchini Tanzania katika ujumla wao. Maaskofu wanaelezea visababishi vya virusi vya korona na jinsi vinavyosambaa mwilini. Dalili zake ni homa kali, mafua, kikohozi, kuchoka, kupumua kwa shida, kukosa hamu ya chakula, kuumwa na misuli pamoja na kichwa. Dalili za kwanza za maambukizi huanza kuonekana kuanzia siku ya pili hadi siku ya 14 baada ya kuambukizwa. Kama hutachukua hatua za mapema, maambukizi huweza kusababisha kifo. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limechukua hatua zifuatazo mintarafu maadhimisho ya ibada mbalimbali. Mazoezi ya kwaya na uimbaji wakati wa ibada yamefutwa. Muda wa ibada umefupishwa na badala yake idadi za misa imeongezeka. Waamini wanapokea Ekaristi Takatifu kwa kutumia mikono tu, pamoja na kuzingatia umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu kanisani. Waamini wanapaswa kunawa mikono na sabuni na maji yanayotiririka. Mihimili ya uinjilishaji inapaswa kuwa makini na kuchukua tahadhari ya kujikinga, kusitishwa kwa maji ya baraka ya kuchota na kuchovya, kutokupeana mikono wakati wa kutakiana amani. Kwa wale waamini wanaojisikia kuumwa wasishiriki katika jumuiya ndogondogo za Kikristo wala ibada ya misa takatifu. Wale wanaohesabu sadaka wanapaswa kutumia vitakatishaji. Waamini watumie barakoa. Wakati huu wa mapambano dhidi ya virusi vya korona, si vyema kuchangia vipaza sauti wala vitabu vya sala wakati wa ibada. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linasema lina ujumbe maalumu kwa Wakatoliki pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kusali, kufunga na kufanya matendo ya huruma kiroho na kimwili kama njia ya kukimbilia huruma na upendo wa Mungu ili aweze kuwanusuru na janga la korona. Watanzania wajikinge kwa kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali pamoja na wataalamu wa afya. Waamini wajenge utamaduni na mazoea kunawa mikono kwa sabuni pamoja na maji yanayotiririka kila wakati, pamoja na kutumia vitakasa mikono. Kutokugusa mdomo, pua na macho kwa mikono, kukohoa katika kitambaa safi na kujikinga na kiwio cha mkono. Kuvaa barakoa hasa waamini wanapokuwa na watu na kwenye maeneo ya umma. Watu wajenge utamaduni wa kukaa umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu na kuachana na tabia ya kukumbatiana, kubusiana, kushikana mikono na kutoshirikiana vyombo wakati wa kula na kunywa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kujielimisha kuhusu homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona kutoka kwenye vyanzo sahihi. Huu ni mwaliko wa kushinda hofu kwa kufuata maelekezo ya wataalamu na kuepuka vyanzo potofu. Waamini waendelee kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu, wajenge utamaduni wa kuwajali wengine sanjari na kuonesha upendo wa dhati kwa wagonjwa. Wakati huu wa patashika nguo kuchanika, ni kawaida watu kuwa na masikitiko, kuchanganyikiwa na kuwa na msongo wa mawazo. Kumbe kuongea na ndugu jamaa na marafiki kutasaidia sana. Jikinge na wakinge na wengine.
Tunakusihi, tunasali sana. E Bwana, sikia sala zetu. Tunaungama tumekosa, Mungu Mwenyezi, tazama, tunakulilia, tusikilize. Tunakufa, tunakwisha, E Mungu, E Bwana, Dunia imesimama, jamani, hili linazidi tena latisha. Ee Yesu mwema, mwenye huruma, tunakuomba ututazame. Damu na maji vilivyotoka moyoni mwako vilete dawa halisi ya kutuponya. Watu wengi wengi sana wanakufa bila ya hatia, inasikitisha. Nasi wengine roho juu, hatujui tutaishi vipi maisha yetu. Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote viwe mikononi mwako. Utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi wako. Tunakuomba e Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, kwa huruma isiyopimika, njoo Bwana haraka ukatawale mioyo yetu. Machozi tunayolia yafute maovu yetu yote kwa neema yako. Lakini mapenzi